GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Tuko na mzee wa majeneza na mengi ya kuzungumza kutokana na mchezo wa leo ambao Tanzania imechapwa bao 1-0 na Burundi. Habari yako?
Habari mbaya.
Pole sana, tunajua mchezo umekuuma kweli kweli.
Pole isaidii.
Nini ambacho unaona Tanzania tulishindwa kufanya pale uwanjani na kuweza kuchapa bao hilo moja?
Yaani kwanza wale jamaa walikuwa vizuri, walikuwa wanatupiga hata tano. Achana na hilo moja, walikuwa wanatupiga hata tano hata nne. Timu imecheza ovyo, wachezaji wamelegea, utafikiri sio wamekula kitu gani? Yaani wachezaji wamelegea, utafikiri wamepuliziwa dawa. Sio Samatta, sio nani. Wachezaji yani wamelegea, utafikiri mtu kafungwa kungu, sio kakaa ndani wiki mbili kale. Yaani timu nzima, sio Samatta, sio nani. Kocha watu wamwache apange timu ya taifa kwa maeledi wake mwenyewe. Ueledi wake ulomtoa Mbao, ukampeleka KMC, ukampeleka Azamu. Ile performance ya kocha, watu wamwachie kocha apange timu yake. Watu wasimuingilie kocha kwenye majukumu yao. Si unanielewa dadangu? Hii timu inapangwa kwa ushawishi. Idinado leo katolewa yule mtoto, alikuwa na kiwango gani kibaya yule. Yule ndo alikuwa anapush timu kupanda juu. Unanielewa? Mzamiru kakaa benchi. Mzamiru tunamjua sisi, mimi Yanga, lakini Mzamiru yule ni punda. Anajua kuituliza timu. Ushanifahamu? Timu imechaguliwa kwa kujuaji. Ndio maana sisi tunafungwa. Haya, tunatoka hapa tarehe ngapi tunakwenda kucheza na Tunisia. Tunisia wana miezi kama 4 hawajacheza. Lakini kwa mpira huu sisi tutafungwa hata 10. Huu mpira huu tuliocheza leo tutafungwa hata 10 hata 20. Alafu wewe kuja kuwaita watu taifa hapo hawajaingie. Nani ataingia? Hata uweke kiingilio bure hakuna atakayeingia kwa sababu timu inafanya vibaya. Mimi nawaomba viongozi, mashabiki, watu wamwachie kocha apange timu yake mwenyewe. Matola hakuna, si Matola wala Mwambusi wasimuingilie. Kocha mwenyewe apange timu yake. Asichukuliwe hata mtu mmoja wa Simba. Asichukuliwe hata mtu wa Simba wala mtu wa Yanga. Unaelewa? Kocha achague yeye mwenyewe kwa matakwa yake, timu yake vizuri, asiingiliwe. Tutakuja kufa na pressure. Sisi tunaipenda timu yetu, lakini timu kama hivi performance inatukua mbovu, wachezaji wamelegea wote, hakuna hata mmoja alokaza. Labda yule Ankasusi yule golini yule. Yule Ankasusi kidogo ndo kakaza kaza. Na so Kisu Ankasusi yule ndo kakaza kaza yule.
David Kisu.
Na yule asingekaza tulikuwa tunapigwa hata 4. Yule Ankasusi asingekaza tulikuwa tunapigwa hata 4. Yule peke yake ndo kakomaa, lakini wachezaji wote wamelegea, wote, hakuna hata mmoja, wote wamelegea.
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Mchezo wa leo unauonaje?
Kwanza mimi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha, tumepoteza. Hilo ndo baya kwetu, lakini mchezo umeisha salama uwanjani, tumeona pakiwa salama salimini mpaka sasa hivi. Lakini inatutesa kidogo kuona tumepoteza mechi nyumbani. Tukiangalia wachezaji mmoja mmoja wa timu yetu ya Taifa Stars na wachezaji wa Burundi mmoja mmoja. I say haikutakiwa tuwe hivi. Ilikuwa takiwa sisi leo tumeshinda goli za kutosha, lakini mpira tumeona mpira wa kawaida sana. Mimi najua hichi nini kimetokea. Najua kocha wangu kama ananisikia, kama yeye anapangiwa kuchagua wachezaji au anampangia awachie timu. Awachie timu kwa sababu atamshushia CV ambazo zitaonekana kama amefundisha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pasipo na maendeleo yoyote. Tumeona kinachoendelea, kuna wachezaji ambao leo wanaanza kwenye timu yetu ya taifa, lakini kwenye timu zao hawaanzi. Yaani ni swala ambalo mimi najiuliza sana. Ana nini? Mchezaji ambaye timu yake ya klabu hachezi, aanzi. Leo timu ya taifa anaanza. Hapo mimi napata mashaka sana. Naona kabisa kuna kitu gani kinaendelea. Kuna washauri wake huenda wakawa hawapo sahihi kumshauri ukocha. Kingine kwenye mchezo tumeona ndani ya uwanja. Uwanja leo ni kwani tupu. Licha kiingilio ni shilingi 3,000. Kwa sababu gani? Watu wameona huu ni upuuzi. Kwa sababu gani? Viongozi wetu wa TFF, timu zingine au vilabu vingine vimekuwa kama yatima kwenye mpira huu. Yaani hawathaminiki hata waongee nini. Wanapeka matatizo mengi kwenye TFF, lakini mwisho wa siku TFF hawachukulii maamuzi. Inatutesa sana. Na tunapoelekea sasa uwanja utakuwa mtupu watacheza. Tumeshindwa wananchi hao tumeshindwa kuacha kuja hapa kwa sababu timu ya taifa, lakini ukiangalia kiuhalisia kikweli tulipaswa tuangalie mpira nyumbani au tuangalie tukae tu nyumbani, lakini tumeona kulingana na mpira na timu ya taifa, Mheshimiwa Rais yuko nyumbani anaangalia mpira, Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo uwanjani anaangalia mpira, alafu sisi tukae nyumbani, imekuwa ipendeze, lakini kiukweli inatutesa. Inatutesa. TFF mmekuwa hamko fair, mnatukatisha tamaa, mnatutoa mchezo, timu hamzipi usia, yani kwamba mnapokuwa wamekosea wenzenu. Mfano mdogo tu nitoe ambao TFF leo akajiangalia. Angalieni mechi ya Yanga na Simba ambao mechi tunashinda goli 1. Bernard Morrison anaenda kuchetua kule pembeni kule, anarushiwa chupa za maji. Baada ya kurushiwa chupa za maji hakuna kilichoendelea. Yanga anafungwa goli 4 uwanja wa Taifa hapa. Kagere anapigwa chupa za maji. Amekatwa faini, amepigwa faini Yanga Afrika. Kwa hiyo kikweli jamani, huo ni mfano mdogo tu jamani. Kikweli msipobadilika, Uwanja mtakuwa mnacheza wenyewe tu, afu watu watakuwa hakuna kuja kuangalia.
Mechi zinazofuata ni back to back, kumaanisha kwamba Tunisia wanaenda tarehe 13, tarehe 17 wanakuja huku Tanzania. Je, ishara hii ya mechi ya leo inaonyesha kwamba tunaweza kushindwa tena ama kitu gani kitatokea?
Tuangalie tujue, mimi namuamini sana kocha wangu. Yaani kama kocha huyu Ndayiragije jamani ni kocha. Kama ataamua kufanya maamuzi yake binafsi akisema huyu namhitaji aje acheze timu yangu ya taifa, huyu namhitaji acheze juu, huyu acheze pembeni, tutashinda. Lakini kama ataendelea kusikiliza maoni ya watu wa nje waliomzunguka, haiwezekani. Yaani hilo ndio swala haiwezekani. Lakini Tunisia tulipo kina Samatta, kina Msuva wana kiwango kikubwa sana. Tunisia ni wa kawaida, tunaenda kule tunashinda na hapa tunashinda. Lakini wakiamua, wakipangiwa kikosi, mimi na imani hatuwezi kushinda.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,